Familia ya kina Kweka basi ni nani yule kijana ambaye yeye alipata ile jeuri ya kumfuata huyu binti vyovyote alivyoanzia mpaka eti leo hii ni mkewe mtarajiwa. Studio mpatie burudani Restuta anapokwenda kwa kina Kweka wanakusubiri kwa hamu sana. Twende sasa Restuta. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah? Umefika? Piga vigelegele. Twende. Piga vigelegele na shangwe za kutosha. Twende sasa, twende. Yes. Goosebumps, goosebumps. Where is it? Where is it? Woo! Piga vigelegele. Jesus, Jesus, Jesus. Gele. Joe, Joe, Joe. Yes. Waambie nani? Yeah. Wewe. Twende. Piga shangwe nyingi. Woo. Ha. Cheza resti. Cheza resti. Cheza shemela. We shemela. Twende. Piga vigelegele. Waonyeshe. Bwana harusi na bibi harusi mtarajiwa. Wow. Nice. Wow. Yes. Twende tena cheza. Yeah. Wewe sio kichanga hicho. Wewe kweka. Wewe kweka. Waambie parakacha parakacha. Wapi vigelegele, wapi makofi? Naomba nisikie kila mmoja akishout na kusema wow. Can everybody rudia na kusema wow? Malizia kwa kusema jomoni. Malizia kwa kigelegele kingi sana, piga makofi mengi sana kwa ajili ya maharusi watarajiwa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, binti kutoka familia ya Mr. and Mrs. Alex Bura ameona hapa hakuna kupoteza muda, kapita kwa kina Kweka kule kama ambako ni milima, hatimaye katua Machame, kaibuka na handsome boy huyu hapa wa Kichaga. Piga makofi mengi tafadhali kwa ajili yake tafadhali. Oh yes, sasa tusikie sauti ya Restuta akituambia huyu gentleman hapa majina yake kamili, hata kama kuna AKA tuzijue hapa hapa tafadhali. Karibu Resti, it's your time mama.
Asante. Napenda kumtambulisha mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa, anaitwa Invokevity Charles Kweka. Wengi wao wanamjua kwa jina la Kafti au Mr. Lawyer. Hashtag Mr. Lawyer. Asante.
Shout out to Mr. Lawyer. Piga makofi mengi Mr. Lawyer, tukuone basi kati. Pungia mkono wageni waliko jamani. Vigelegele vyake viko wapi? Nice. Asante, mmemsikia vyema.
Napenda kumkabidhi mume wangu mtarajiwa zawadi ya Biblia ambalo kwa vile sisi ni waumini wa dini ya Kikristo tunaamini kwamba neno la Mungu ni neno liletalo uzima na limetufanya tuwe hapa leo. Katika kumkabidhi Biblia hii ni kwamba amkumbuke Mungu katika maisha yake ya kila siku, amtegemee, amtumaini ili tuweze kuishi maisha ya kiroho na ya kumpendeza Mungu. Tuishi maisha ya kiimani, Maisha ambayo yatamfanya awe na hofu na Mungu, hata ya kidunia yakija, neno la Mungu lisimame imara. Wanasema kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Na kabla sijamkabidhi nilikuwa na rifaa andiko moja la Biblia ambalo linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24, linasema, kwa sababu hiyo nawaambia yote mtakayoomba na mkisali, amini mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hili ni neno zaidi ya maneno yote. Wanasema in English it's uncorrupted, ever living word of God. Amen. Zawadi yangu ya pili namkabidhi mume wangu mtarajiwa saa ambayo itaonyesha majira mbalimbali, majira ya furaha na amani, majira ya shida na raha, na majira pia ya kumkumbusha vitu vile ambavyo anatakiwa afanye kama baba kwenye familia. Awe mume bora, kwa sababu kila kitu kinaenda na muda.
Piga makofi mengi na vigelegele jamani. Wow. Wow. Nice. Mwendo wa brandi. Time. Niseme tu kwamba you are the luckiest guy. Una bahati sana kumpata mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Maneno yake haya yameweza kudhihirika hapa, lakini basi maneno ambayo pia yamemalizika na zawadi ya muda, time.